Babu.
Kwa hongereni kwanza kwa ushindi.
Asante.
Umeonaje mchezo wako?
Mchezo ulikuwa mgumu. Mchezo ulikuwa mgumu. Unajua hawa watoto hawa wakicheza na kaka zao wale waliowadhamini wanacheza wanakia, wanabana wanaachia. Wakija kucheza na sisi wanajifanya miguu wameibana wameikaza hivi. Sasa sisi tumewambiaje? UbayaUbwela ndio umeanza kufanya kazi. Sisi wanasemaje kwa? Waambie waondoe basi lao. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Arabi, umetusitiri sisi wana Simba na hii ni Simba Sports. Simba Sports ni timu kubwa. Waseme watakavyosema. Yaani safari hii kiporo kichachi. Kikikaribia kuchacha tunakipasha moto, tunakula na chumvi, tunakula na ndimu. Alafu nendeni mkawaambie, wawape hata milioni 50. Vijana wamepambana, kazi wameifanya, hapo wamekutana na Simba Sports.
Mwaga maneno, bodyguard nipo hapo.
Wanasema refa alikuwa upande wenu.
Upande gani? Wewe unapoteza muda tena dakika zitakuwa zaongezwa 20. Wameongeza dakika 15. Upande gani? Mtu kaguzwa kwenye box unataka ifanyaje? Sisi hatuwezi kufunga goli la mkono, tumefunga goli limeingia la halali la penalti.
K
Na hapo bado.
Bana, barua kutoka kasi imerudi.
Uliza kwanza mechi ya leo. Wale watacheza tu kaka.
K
Wale hawana ubavu wa kukimbia hii mechi. Na sisi ili kuwadhihirishia kwamba watacheza, hakuna kiporo Simba Sports kitachacha. Hakuna kiporo chochote kitachacha. Hicho alichokifanya leo, waambieni wawape hawa watoto hata milioni 50, wamepambana. Ila hakuna timu ya kuizuia Simba kivyo vyote vile, kwa aina yoyote ile. Mnyama anasaka alama tatu. Si mechi 10 ndani, mechi siku 10 tunacheza mechi zote nafikiri. Mechi 4 ndani ya siku 10 na mnyama anatoboa. Na katika kitu ambacho ataumia ni kuona mnyama kila anapotua anachukua alama tatu. Kuna watu wamehamisha mechi, wamekimbia uwanja wao, wameenda Tabora. Huko huko tunakila, tunashiba, tunarudi Dar. Hiyo ndo Simba. Nataka kutuletea utoto hapa.
K malalamiko mengi kwa Kefa Kayombo, ambapo mechi nyingi akichezesha wanasema anakuwa upande wenu.
Ulizeni maswali. Kwanza nimechukia. Na yule refa wao hapa goli la mkono alikuwa upande wao, upande wa timu pinzani. Sikiliza. Wao watakapokuja si ndio tutakapopokea. Sio, umenielewa? Sasa safari hii hatucheki na wowote. Mkiona wanaongea bibi bibi bibi, unabonyeza ile, hatucheki na wowote. Tunailinda timu yetu. Safari hii hakuna kiporo kitakachochacha. Na refa tumemkubali, mtu wa maana kabisa. Huwezi kupoteza muda wote bila sababu za msingi, alafu dakika zisiongezwe. Hau? Na dakika zitakuwa ziongezwe nusu saa kwa sababu zaidi ya yani mpira umechezwa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wale wamelala zaidi ya Waarabu. Ndio tumetoka Suzi Sauzi hapa, mnataka mtupe mtuchafue na vumbi la Kigoma huko.
Wana fainali mtakamchafuliwa.
Hapo sasa.
Mwaga maneno, bodyguard nipo hapo, sina wasiwasi.
Hapo sasa. Hamna kunipiga mimi hapa.
Bodyguard nipo hapo.
Uliza maswali. Wazee mbona?
Mmejiandaaje kwa fainali?
Kwanza umeuliza wewe, umesema barua. Wale jamaa mimi nilijua tu kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwako. Wana tapatapa, wana galagala, hatuchezea, tuchezea, tuchezea, tuchezea. Hii mechi kaka, ili ligi ikamilike lazima hii mechi ichezwe. Na wao leo wamewatuma watoto wao. Sikiliza, amepigwa mbwa na mwenye mbwa wake. Yaani aliyomtuma mbwa na mbwa wake wote amepigwa. Kwa sababu wale jamaa kule walikuwa wanaenda kupoteza muda tu. Na mashabiki wao walivyokuwa mazezeta, mazwazwa, akili hayana, eti ametunga na nyimbo antuchezi, antuchezi. Ona sasa kilichokuja kutokea. Kasi imerudisha barua, wanaenda kukutana na wale skalia pale ambao walitaka wajiuzuru. Hiyo kesi ishakuwa ngumu kaka. Kesi ishakuwa ngumu, waliopeleka chai naye kaekwa ndani. Ndio hiyo.
Moja ya vitu ambavyo mashabiki walikuwa wanahofia sana ni zile dakika zilizoongezwa, na kulingana na hali ya uwanja wa KMC hakuna taa. Hii kwako uliona ni sahihi?
Ni sawa tena zitakuwa ziongezwe nusu saa.
Mtacheza na giza
Vyovyote tungewasha simu zetu zingekuwa mwanga. Kwani shida iko wapi? Na hii ikawe fundisho. Tucheze mpira dakika 90, kuumia kupo, kupumzika kupo. Wewe unapumzika nusu saa, wewe umekuwa nani? Wameondoa ladha ya mpira. Wanajilaza laza, afu mnasema Waarabu wanalala. Mmewaona wao walivyolala. Wao wanalala, wanataka na netu wawekwe ndani ili waweze kupumzika vizuri.
K na niliu K
Sema kwa hali ambayo imefikia hivi sasa bila mikwaju ya penalty ya Mtoboi.
Haina shida kaka. Safari hii hata tufunge goli na pua. Kwa mechi zilizobaki, kwa aina ya michezo iliyobaki, hata tufunge mechi, hata tufunge goli na pua. Inaitwa kati, mnyama anatembea. Watakavyokuja sisi ndio tutakavyopokea. Pointi tatu muhimu tunahakikisha tunachukua kwa aina yoyote ile.
amejiuzuru bana.
Nani?
Mwanasheria wao.
Lazima sasa mwanasheria gani? Yule mwanasheria hata mimi niibe kuku hivi hadharani au niende pale ofisini kwao nivunje vunje vile viti na naonekana, alafu napambana naye yule, nakataa kwamba sikuvunja, lakini yeye kaniona, nikienda naye mahakamani namshinda. Yule hata kesi ya bata hajawahi kushinda. Mwanasheria gani yule? Sijui amesomea wapi au amesomea kitu gani kwanza?
Moja ya statement ambazo zinazungumzwa ni kwamba muungano na shirikisho havifanani.
Nini?
Kubaliana na hiyo statement, muungano na shirikisho havifanani.
Sasa tumeona walivyokuwa mazezeta wale, walikuja hapa na medali zao za visoda. Sisi hatutaki medali ujue. Sisi tunalitaka kombe. Sisi tunataka kombe. Zile medali zilienda mpaka Ikulu, akapewa Ubwabwa, wakadanganywa na Ubwabwa akamwachia Feitoto. Zile medali. Sasa leo kombe la Muungano ambalo sisi mwaka jana tumelichukua na hatujalidharau, umenielewa, tulilipa heshima yake, lakini huwezi kufananisha kombe la Muungano na shirikisho. Watu ni wahovyo. Yule bwana pie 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 pie, yule msengenyaji yule anasema sema watu mpaka watu wanamrekodi, alisema wenye akili wawili, baba yake na mzee Kikwete. Hakukosea, ndio tunaona hapa. Wao kafananishe Muungano kweli, kombe la 70,000, mimi mwenyewe hiyo hela naitoa milioni 7 mimi nawapa, milioni 70 mimi natoa nawapa. Yaani natoa kwenye akaunti yangu ya Equity nawapa milioni 70. Yaani thamani ya kombe lile mimi naweza kuligharamikia. Naweza nikaenda pale nikalivunja nikatoa hela nikamwambia akachukua ni jingine. Shida iko hapa. Mmemaliza?